Wote wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, lakini vijana kutoka majimbo yote ya Tanzania. Ninawakaribisha tena katika kipindi kingine. Tunazungumza kuhusu malezi kwa vijana, hasa hasa mtindo wa maisha ya vijana kupitia mfumo wa Mtakatifu Don Bosco. Mtakatifu Don Bosco amekuwa akilea vijana kwa kuwapa nafasi ya wao kuchagua na kuishi vile wanavyopenda, lakini wakiwa na falsafa ya kumtafuta Mungu kwa namna yoyote ile. Basi leo tunazungumza episode ya pili au mada ya pili ambayo inaitwa mahusiano na wengine. Mahusiano na wengine, kwenye mabano unaweza ukasema mimi na wewe. Basi kwa namna hiyo kuna mambo mengi yanazungumza katika mada yetu hii ya leo. Kwa hiyo tutaanza na mstari unaosema tutazungumzia Yeremia, no, tutasema kuhusu Luka 2 mstari wa 52. Huo ndio mstari unaofaa kwa mada yetu ya leo inayohusu mahusiano na wengine, lakini mstari huu unamhusu hasa hasa kijana. Naye Yesu akaendelea kukua katika nguvu na kimo, akipendezwa na Mungu na wanadamu. Mapendo sana. Basi leo tutazungumza kuhusu mahusiano na wengine au mada inayozungumza kuhusu mimi na wewe. Moja kwa moja kutoka studio zetu za Don Bosco Youth Centre Upanga. Mimi naitwa Mwalimu Kuta. Twende pamoja na tuzungumze pamoja. Kwa kwanza tutajadili kuhusu safu za mahusiano. Kwa nini tumeamua leo kuzungumza kuhusu mada ya mahusiano na wengine? Mada ya mahusiano na wengine inabeba mchakato mkubwa sana unaozungumza kuhusu safu za mahusiano. Safu za mahusiano ya kwanza tunaweza tukazungumza kwamba ni uhusiano wa jumla, kwa maana ya public zone, uhusiano wa jumla. Sasa uhusiano huu ni mahusiano ya jumla na watu, hasa wale unaokutana nao kwa mara ya kwanza na si zaidi ya hapo. Na katika ngazi hii uhusiano huishia katika salamu za kawaida, kujuliana hali kwa ujumla, na pia watu unaokutana nao kwa mara ya kwanza katika mikutano ya hadhara, barabarani, abiria na wengineo katika usafiri wa jumla, wanaweza kuwa katika duara hii ya public zone au uhusiano wa jumla. Maana yake ni kwamba uhusiano huu unabeba kada ya watu unaoweza kuzungumza nao mambo ya kawaida sana, na ikibidi usichangie mada yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye unakutana naye kama nilivyosema, barabarani, kwenye chombo cha abiria, wakati wa kusafiri, lakini pia kwenye mikutano ya hadhara. Huu unaitwa uhusiano wa jumla. Kwa hiyo mtu kama huyu tuna naye, huwezi ukazungumza naye kuhusu maisha yako ya kila siku, kuhusu future yako, lakini pia huwezi ukazungumza naye kuhusu mambo yako ya mahusiano na familia na kadha wa kadha. Huyu ni mtu ambaye tumekutana, kama ni kwenye mkutano wa hadhara, mtasikiliza sera fulani au mtasikiliza mambo ya kidini na kwa mnaagana naye hapo. Lakini zaidi ya yote, kama mnakutana kwenye mpira, maana yake mtashabikia mpira na baadaye mtaagana. Na kama mnakutana kwenye chombo cha usafiri, zaidi ya yote mtakuwa mnajadili mambo ya kawaida sana. Kwa sasa tunazungumza kuhusu COVID-19, virusi vinavyotokana na corona, basi mtajadili mambo machache tu, lakini pia hamtafikia hatua ya kuzungumza mambo yenu ya ndani na ya msingi. Uhusiano unaofuata ni social zone.
social zone kwa maana ya uhusiano wa kijamii. Huu uhusiano wa kijamii ni tofauti na uhusiano wa jumla. Huu uhusiano wa kijamii kwa namna nyingine na ya kipekee sana, mahusiano katika ngazi hii yanaweza kuhusu siasa kwa ujumla, lakini pia hali ya nchi, matatizo mbalimbali katika jamii na kadhalika. Lakini zaidi ya yote, uhusiano huu ni baina ya watu wanaokutana katika mazingira ya pamoja mara kwa mara au katika kituo fulani, na hiyo ndiyo inawapa fursa ya kuanza mazungumzo. Pia wanakutanishwa na jambo la pamoja walau katika jamii. Mfano, wana michezo, wanaweza kujadiliana juu ya michezo, lakini wana kongamano, wanaweza kujadiliana juu ya kongamano lao, lakini wanaweza kujadili juu ya mambo fulani fulani ndani ya kongamano. Lakini kupitia hali hii wanajenga uhusiano wa ndani zaidi kuliko ule wa public zone au uhusiano wa jumla. Tunaona tofauti kati ya uhusiano wa jumla na uhusiano wa kijamii. Uhusiano huu wa kijamii, hawa wanakutana mara kwa mara, lakini uhusiano wa jumla wamekutana mara moja tu kwenye chombo cha usafiri. Lakini wakati mwingine wanakuwa hadhara mara moja tu, lakini hawa uhusiano wa kijamii wanakutana kwenye semina ambayo imeandaliwa maalum kwa ajili yao. Lakini zaidi ya yote wanakutana katika michezo kwa mwendelezo, kwa maana kwamba wanapokutana wanakutana mara kwa mara. Sasa wanaanza kujenga urafiki. Sasa hawa ndio wanaanza kuzungumza na kuweka mazingira ya pamoja ya kuzungumza mambo yanayowahusu wao, lakini yanayohusu jambo fulani la msingi katika kipindi hicho. Na ndio maana tukasema kwa mfano, kama wanazungumza kuhusu michezo, basi wanaanza kujadili kwa kina kuhusu michezo. Lakini pia kama wanazungumza kuhusu kongamano na mada mbalimbali, wanaanza kujadili kwa kina kuhusu mada mbalimbali wanazokutana nazo katika michezo. Huo ni uhusiano wa kijamii. Uhusiano mwingine ni uhusiano binafsi, personal zone. Huu ni uhusiano binafsi. Sasa huu uhusiano binafsi ukoje? Uhusiano binafsi unaendana na uamuzi wa mtu mwenyewe. Mara nyingi tunaowaita rafiki huwa katika duara hili la personal zone. Uhusiano wangu mimi mwenyewe binafsi ndio unapelekea kuwa na rafiki mwingine. Lakini wakati fulani tunaweza kusema ni watu tunaoweza kushirikiana au kushirikishana mambo binafsi, ingawa si kwa undani sana. Uhusiano binafsi. Nikiwa na rafiki zangu kutoka parokia ya Kilungule kwa mfano, parokia ya Mavurunza kwa mfano, parokia ya Mwenge kwa mfano, hawa ni rafiki zangu, tunaweza kuzungumza mambo fulani fulani, lakini yasiwe kwa undani sana, japo tunaweza kuzungumza na kushirikishana, lakini yasiwe mambo kwa undani sana. Lakini pia hii ni tofauti na social zone ambayo ni uhusiano wa kijamii. Mazungumzo yanalenga mambo kwa ujumla tu, Na katika personal zone mambo yanalenga mipango binafsi, maoni binafsi na kadhalika. Hapa tunajadili mambo ya uhusiano wa binafsi. Kwa hiyo mambo yangu nitakayokuwa nazungumza na wewe katika uhusiano huu wa binafsi yatakuwa ni mipango binafsi, maoni yangu binafsi. Kwa mfano, maoni yangu binafsi kuhusu ugonjwa huu unaotokana na virusi vya corona COVID-19, mi maoni yangu binafsi, tuendelee kuvaa barakoa, tusivue. Kwa hiyo hayo ni maoni yangu binafsi, na tunaweza tukatumia hashtag usivue barakoa. Kwa nini?
kwa sababu ugonjwa wa COVID-19 bado upo na unaendelea kuwepo. Kwa hiyo hayo yanakuwa ni maoni yangu binafsi katika mahusiano au uhusiano binafsi. Lakini pia ninaweza nikatoa mipango binafsi kuhusu maisha ya kawaida kupitia uhusiano binafsi. Huu uhusiano binafsi ni tofauti na uhusiano wa kijamii. Uhusiano wa kijamii tutazungumza mambo kwa ujumla wake. Tutazungumza kuhusu michezo, tutazungumza kuhusu mada mbalimbali, tutazungumza kuhusu matamko mbalimbali na kadhalika. Lakini pia ni tofauti na uhusiano wa jumla. Jumla ni uhusiano ambao tunakutana mara moja na hatujui kama tutakutana tena. Kwa hiyo si vyema mtu ambaye humjui kama utakutana tena unaanza kumwambia mambo yaliyo katika uhusiano wako wa binafsi. Kwa hiyo hiyo inakuwa si jambo jema sana sana katika kuweka uhusiano vizuri. Sasa uhusiano huu wa binafsi unalenga kuwa na mambo mengi yanayomkomaza mtu kiasi kwamba sasa mtu huyu anaanza kuingia katika uhusiano wa ndani, na uhusiano wa ndani unaitwa intimate zone, uhusiano wa ndani. Sasa uhusiano huu maana yake ni kwamba ni tofauti sasa pia na huo uhusiano mwingine ambao tayari tumekwisha kuona. Uhusiano wa ndani ni hatua ya ndani kabisa katika uhusiano na mtu. Uhusiano unaonipa uhuru wa kuzungumza jambo lolote kuhusu nafsi yangu bila kipingamizi. Huu ni uhusiano wa ndani kabisa. Lakini uhusiano wa ngazi hii unaweza kuwa baina ya watu wa jinsi moja au tofauti. Na zaidi ya yote inategemeana na uhusiano huu unalenga kitu gani. Kwa hiyo hapa sasa tunarudi sasa kwa upande wa washauri wa kiroho, wazazi wanaweza kuanza kuwashauri watu hawa wenye uhusiano tofauti namna ya kujenga na kuulinda, lakini pia kuheshimu uhusiano wao. Inapokuwa katika uhusiano na mtu wa jinsi tofauti, ni ngazi ipi ya mwisho ya mazungumzo kabla ya ndoa? Ni mambo ya msingi katika kuzingatia. Lakini uhusiano wa ndani ndio una uwezo wa kufanya mang'amuzi au maamuzi ya msingi katika kuielekea ndoa au kuielekea maisha. Tunaweza kusema ni maisha ya mshahara au ni maisha ya kuanza kuwa mlezi wa familia au kuwa baba wa familia au kuwa mama wa familia. Huo ndio uhusiano wa ndani. Tofauti sasa na uhusiano binafsi. Uhusiano binafsi utazungumza mambo ya binafsi yanayokuhusu wewe, hasa hasa future yako, maisha yako na mipango mingine inayohusu wewe karibu kabisa. Hiyo hasa ndiyo tunazungumza kuhusu uhusiano wa ndani. Sasa katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 1829 unasema matunda ya upendo ni furaha, amani na huruma. Lakini pia upendo unadai ukarimu na kuonyana kidugu. Upendo ni mwema, kukuza hali ya kupokeana, kubaki huru bila kujitafutia faida, ni urafiki na umoja. Sasa mahusiano hayo yote yanamalizwa na uhusiano wa ndoa. Ndoa ndiyo hatua ya mwisho Katika safu hii ya watu wawili wa jinsia mbili tofauti, na hapo ndio wanaweza wakafikia hatua ya kufunga ndoa. Nazungumzia jinsia mbili tofauti, mtu mume na mtu mke. Hawa ni jinsia mbili tofauti. Sizungumzii jinsia moja kufunga, na hiyo ndoa sizungumzii, nazungumzia jinsi mbili tofauti. Mungu aliumba mtu mke na mtu mume. Sasa na ndiyo maana nikazungumza kuhusu Katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 1829 kuhusu ndoa. Yenyewe inatafsiri nini kuhusu ndoa? Inasema matunda ya upendo ni furaha, amani na huruma. Upendo unadai ukarimu na kuonyana kidugu. Upendo ni mwema, hukuza hali ya kupokeana, lakini pia hubaki huru bila kujitafutia faida. Ni urafiki na umoja. Huo ndio uhusiano wa mwisho ambao ndio ndoa. Lakini katika hilo tuone namna ya kuwatambua marafiki wa kweli, kwa sababu huwezi kuwa na uhusiano mzuri, na kwa kuwa leo tunazungumza kuhusu mahusiano na wengine bila kuwa na uwezo wa kuwatambua marafiki wa kweli. Sasa rafiki wa kweli ni yupi? Labda unaweza ukaniambia jibu la kweli au si kweli. Namba moja, tunaweza kusema ni swali hili nauliza, sisi sote tunahitaji marafiki ili tuwe na furaha? Ni kweli au si kweli? Sisi sote tunahitaji marafiki ili tuwe na furaha. Ni kweli au si kweli? Vijana mapendo. Je, mtu asiye na marafiki hawezi kuwa na furaha? Swali la pili, rafiki wa kweli hawezi kunichukiza hata kidogo? Ni kweli au si kweli? Rafiki wa kweli hawezi kunichukiza. Ni kweli au si kweli? Lakini tatu, urafiki unawezekana kati ya watu wa umri mmoja tu. Ni kweli au si kweli? Urafiki unawezekana kati ya watu wa umri mmoja tu. Ni kweli au si kweli? Tunaona wakati mwingine watu wa rika mbalimbali wanakuwa na mahusiano ya urafiki. Sasa swali langu ni kwamba urafiki unawezekana kati ya watu wa umri mmoja tu. Ni kweli au si kweli? Mapendo sana. Swali la nne, urafiki wa kweli unajulikana wakati wa matatizo tu. Ni kweli au si kweli? Wakati wa furaha je? Au wakati wa matatizo ndo utamjua rafiki wa kweli? Kwa nini? Labda kwa sababu ukija kumletea shida yako atakusikiliza. Ni kweli au si kweli? Urafiki wa kweli unajulikana wakati wa matatizo tu. Swali la tano, ni lazima rafiki yangu asiwe na mapungufu binafsi? Kweli au si kweli? Swali la sita, rafiki yangu awe tayari kufanya kila kitu ninachotaka. Kila ninachotaka ndio rafiki yangu aweze kufanya. Ni kweli au si kweli? Swali la nane, marafiki hawawezi kuhusiana kwa muda. Marafiki hawawezi kuhusiana kwa muda tu. Ni kweli au si kweli kwamba wanahusiana kwa muda mrefu? Ni kweli au si kweli? Namba 9, rafiki yangu hawezi kuwa na marafiki wengine. Haya. Rafiki yangu hawezi kuwa na marafiki wengine.
Ni kweli au si kweli? Lakini swali la 11, hakuna tofauti kati ya rafiki na mchumba. Unaona hiyo nyingine, hakuna tofauti kati ya rafiki na mchumba. Kweli au si kweli? Swali la 12, siwezi kuwa na rafiki zaidi ya mmoja, hasa kama ni mtu wa jinsi nyingine. Lete maoni yako. Kama ni kweli utuambie, kama si kweli tuambie. Swali la 13, kama rafiki sina budi nimvumilie makosa ya rafiki yangu kila wakati. Sina budi nivumilie makosa ya rafiki yangu kila wakati. Ni kweli au si kweli? Kaenda huko kaiba, kafanya nini, inabidi uvumilie tu, anakukera, anakuchosha, inabidi uvumilie tu. Ni kweli au si kweli? Swali la 14, ni lazima rafiki yangu apende mambo ninayoyapenda mimi. Je, ni kweli au si kweli? Hilo pia ni jambo la kuzingatia. Rafiki yangu lazima apende mambo ninayoyapenda mimi. Ni kweli au si kweli? Haya, swali la mwisho la 15, marafiki wanaweza kugombana lakini baadaye wanapatana. Ni kweli au si kweli? Haya ni maswali yanayotokana na kipengele kidogo kinachosema kuwatambua marafiki wa kweli, lakini hapa tunatumia zaidi ubongo wetu kufikiri kwamba rafiki wa kweli ni yupi kati ya maswali haya 15. Tupo pamoja, lakini wakati tunazungumza hilo, tuone namna rafiki wa kweli anavyoweza kuwa. Hayo ni maswali, lakini naweza kusema kwamba urafiki ni uhusiano maalum kati ya mtu na mwenzake ambao unawakuza kuwa watu wazima. Marafiki hawa wawili wanakuwa na uhusiano maalum ambao unawakuza kuwa watu wazima, wakiendelea kukua, wakifahamiana, wakielewana na wakikubaliana, lakini huo huo wakipeana nafasi katika kuelimishana makosa wanayoyafanya. Ukuaji wa marafiki. Lakini tofauti kati ya rafiki na mchumba ni kwamba marafiki wanaweza kuwa watu wa jinsi yoyote, bali wachumba ni marafiki wa jinsi tofauti wanaotarajia kuoana. Lakini pia wachumba pia ni tofauti na watu wa ndoa, hawana haki na wajibu kama wa watu wa ndoa. Hilo lazima tulifahamu na lifahamike hivyo. Marafiki huwa wanaheshimiana, lakini zaidi ya yote wanao uhuru wa kuwa na marafiki wengine, na si lazima wote wawili kufuata mitindo au mtindo mmoja au kupenda kitu kimoja anachokipenda mwingine, lakini wanaweza kuwa na maoni tofauti juu ya maisha yao. Zaidi ya yote, rafiki ni mtu anayenipokea kama nilivyo, ananisikiliza, lakini pia ananionya na ananikosoa. Kwa ujumla ananisaidia kukua. Huyo ndiye rafiki. Na hapo tunajaribu kuona rafiki wa kweli anakuwaje. Sasa katika mada yetu tunazungumza kuhusu mahusiano na wengine. Tunayo mazingira ambayo Hayapelekei urafiki huu kuwa urafiki mzuri na unaofaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mguso mzuri na mguso mbaya. Mguso mzuri na mguso mbaya. Tunazungumza kuhusu mahusiano na wengine, mimi na wewe. Mguso mzuri na mguso mbaya. Good touch and bad touch. Kivipi? Namba moja ni kwamba kama marafiki na wachumba wanaweza kugusana sehemu hizi ambazo hazifai, inapelekea kitu cha pekee kutokea na hawaruhusiwi. Lakini wakati mwingine wachumba wanaweza kujitetea wakisema kwamba kugusana si kosa, mradi wasifanye tendo la ndoa. Lakini ukweli ni kwamba wakianza kugusana ni vigumu kuchora mipaka ya kugusana. Lazima tufahamu hiyo. Lakini zaidi ya hapo, kugusana hivyo kwa lengo la kujifurahisha bila kujiweka katika hali ya kuwajibika, kwa maana ya uwajibikaji wa ndoa, uwajibikaji wa kindoa, Hii inapelekea matatizo na kukosa heshima kwa mwingine. Kwa hiyo mguso mzuri na mguso mbaya. Watu wenye mahusiano ya uchumba hawaruhusiwi kugusana kuliko pitiliza mipaka. Lakini uchumba ni tayari familia inafahamu, familia ya upande mmoja na upande mwingine wanafahamu. Kuna hawa ambao hawajafikia hatua ya uchumba, wanajiita marafiki, boyfriend, girlfriend. Hao hawaruhusiwi kugusana. Lakini pia kati ya watu wa makabila yote sehemu hizi zinapata heshima fulani. Tunazungumza kuhusu mguso mzuri na mguso mbaya. Baadhi ya makabila yanaziheshimu sehemu hizi muhimu, na kwa sababu sehemu hizi zina uwiano na upendo, love, kujifurahisha, lust, lakini pia uhai, life. Ndiyo maana mila na desturi zilizo ndani ya tamaduni za makabila fulani fulani wanaheshimu sana. Lakini tumeweza kuona kwamba ni watu walio kwenye ndoa ndio wenye haki ya kugusana sehemu hizi. Sisi ambao bado tupo katika ngazi tofauti za uhusiano tunalazimika kuheshimu miili yetu kwa ajili ya thamani ya utu wetu. Kuiheshimu miili yetu kwa ajili ya thamani ya utu wetu. Hilo ni jambo la msingi la kuzingatia. Lakini tunahitaji kujiheshimu sisi wenyewe katika mavazi yetu na kwa jinsi tunavyowasiliana na wenzetu, ili nasi tuheshimiwe kwa msimamo wetu. Tunahitaji kujiheshimu sisi wenyewe katika mavazi yetu. Mavazi, mavazi, mavazi. Vijana, mapendo. Mapendo ndiyo salamu yetu, na salamu yetu ni mapendo. Hashtag mavazi. Mavazi, mavazi, mavazi. Nao wajibu wa kujiheshimu. Kwa nini tunakuwa tunavaa mavazi yasiyotufanya tujiheshimu? Tunayo nafasi ya kujiheshimu kwa sababu ya mavazi. Leo tunaishia hapa kwenye kipengele kifupi hiki. Wiki ijayo tutaendelea na kipengele kinachokuja ambapo tutaanza na hadithi ya Mama Nora. Kumbuka kwamba korona ipo na inaua.
Tuendelee kukaa ndani, tusitoke nje pasipo lazima. Hashtag barakoa usivue ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya